Inamwezesha mtu kuidentify vitu, kuvitambua vitu, kutambua hiki ni nini, na aweze kulinganisha, kucompare hiki na hiki, kipi ni bora. Lakini akishafanya hivyo atakuwa ana make decision. Na nielewa walimu wenzangu na wazazi na watoto, elimu tu ndio itakufanya kutambua, kulinganisha na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Na elimu inaanzia pale chini kwenye foundation. Huyu mtoto unachompandikizia akiwa mdogo ndicho atakachokiishi. Ndio maana hata wale wasomaji wa neno la Mungu katika ile Mithali amesema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto anayelelewa kwenye mazingira ya kutukana, huyo ni mtukanaji. Labda Mungu afanye muujiza amrehemu, lakini vinginevyo anachoanza nacho mtoto ndicho anacho kiishi na ndicho anachokuwa nacho. Mimi nimshukuru sana mama yetu, Mama Gertrude Rwakatare. Dada yuko pale, mpelekee mama salamu nyingi sana. Sitaacha kumsema mahali popote nikizungumzia elimu, hasa hizi shule za English medium. Mama ni mwanzilishi na ameona mbali. Mnajua watu wana ndoto mbalimbali, wana maono mbalimbali, lakini mama amewekeza mahali sahihi. Katika malezi kuna kumlea mtu kimwili, kumlea mtu kiroho, kumlea mtu kiakili. Mama amewekeza katika haya mambo mawili ambayo matokeo yake hili la tatu linafanikiwa. Mama amewekeza katika kuwalea watu kiroho. Si tunafahamu huyu mama ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu. Naweza nisitamke vizuri nikisema mchungaji, inawezekana ni nabii, ni mtume, ni askofu, lakini acha tumweke kwenye kundi la watumishi wa Mungu. Anawaandaa watu roho zao ili wasogee karibu na Mungu. Lakini akawekeza kwenye kumlea mtu kiakili, kama ambavyo ana shule sasa hivi Tanzania hii ziko 17. Anamwandaa mtu kumlea kiakili ili aweze kuwa raia mwema na aweze kujitambua na kuishi vizuri. Katika haya mambo mawili mama aliyowekeza, ya kiroho na kiakili, mimi jina lake nimelitafsiri, ninamuita Get Ready. Get Ready. Sio Gertrude. Yeye jina lake ni Gertrude, lakini kwa maono haya yeye anaitwa kuwa tayari. Anawaandaa watu kuwa tayari kupambana kimwili. Watapambana tu, maana wako hapa, watakula, wataishi vizuri. Lakini kiroho na kiakili, mtu ambaye hajaandaliwa vizuri kiroho na kiakili, hata kimwili anaweza akawa vizuri, lakini bila faida yoyote. Niwaombe wazazi wenzangu, kama ambavyo tumechagua kuwekeza kwenye elimu kwa ajili ya watoto wetu, hatujafanya makosa, tumefanya vizuri, na kazi hii ina ijara hata kwa Mwenyezi Mungu. Maana mtoto unapompatia elimu iliyo bora, sio kwa ajili ya wewe tu, ni kwa ajili ya familia, ni kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili ya yeye mwenyewe pia. Atakapopata elimu hawezi akawa anajifungia, lazima ile elimu itasaidia na wengine. Na ndiyo maana walimu, ukiona mwalimu anafanya vyema kwenye kazi yake, anarudisha fadhila za mwalimu wake aliyemfundisha hapo awali. Kwa hiyo hawa walimu tulioona wamefanya vizuri ni picha ya walimu wao waliowafundisha kwenye umri kama huu. Walimu, asanteni sana na Mungu awabariki.
So we teach them so well, and we teach them step by step. We make sure that They get to grasp what we teach them. We use different ways of teaching them. Sometimes we have to translate for them from Kiswahili to English, and also we use the teaching learning materials which are appealing to them and were friendly, so it's easy for them to learn to speak in English and also to read and write in English.
Okay. If there is a parents at home struggling where to take their kids, what do you have to tell them?
I tell the parents who are yet to join St. Mary's to join us. We are the best school in Dar es Salaam and in Tanzania. We have many branches. We have the Mbezi Beach campus. This is the junior school. We have Tabata and we also have Mbagala here in Dar es Salaam. So welcome to St. Mary's.
Mtazamaji wa Global TV, nilikwambia kwamba muda si mrefu nitakuwa naye mkurugenzi wa shule za St. Mary's na sasa amefika, yuko hapa pembeni yangu. Habari za wakati huu?
Nzuri, habari yako?
Njema sana. Pengine ujitambulishe kwa majina yako na nafasi yako ili pia Watanzania waweze kukufahamu.
Mimi naitwa Madam Rose Rwakatare, ni mkurugenzi wa St. Mary's.
Leo tumeshuhudia watoto wakiweza kuhitimu elimu yao ya awali. Pengine tathmini yako katika zoezi zima la wale watoto ambao wamehitimu leo kielimu ukilinganisha na walivyokuja hapa kwa mara ya kwanza na leo hii, tathmini yako ikoje?
Kwa kweli wamejifunza mengi. Ukiangalia tangu walivyoingia mpaka sasa hivi wamechange. Wamechange kitabia, wamechange kielimu, wamechange kimazingira pia. Ukiangalia mtoto alifika hapa alikuwa hajui kuongea Kiingereza, lakini sasa hivi anaweza kujieleza kama vile mlivyoona, anaongea vizuri Kiingereza, anaweza kutoa mpaka speech. Kwa hiyo kwa kweli tumewatoa mbali na hapa tunapoendelea tuko vizuri.
Pengine sasa mwingine kuna mzazi amekaa nyumbani anajiuliza, anasema sasa St. Mary's nikimpeleka mtoto wangu pale mazingira yako vipi na vipi? Wewe una lipi la kuambia wazazi kama hao ambao hawajapata nafasi ya kuzitembelea shule za St. Mary's lakini wanapata mashaka na vitu kama vile wajue wapi waende, lipi unalo la kuambia?
Mimi nawakaribisha wote wote waje St. Mary's. Mazingira kwa kweli ni mazuri, mazingira ya dormitory ambazo ni mabweni ni mazuri, madarasa ni mazuri. Kila term, kila mwaka tuna karabati. Kwa hiyo kwa kweli tuko vizuri. Compare hata na shule zingine za private na zingine za kawaida, tuko vizuri. Hata ukiangalia mazingira kwa sasa hivi tuko green, tuna bustani nzuri, tuna sehemu za watoto kucheza. Sidhani kama kuna sehemu nyingine ambayo unaweza kucompare na sisi. Yeah.
Umezungumzia masuala ya mabweni, kwa hiyo maana yake kwamba mna huduma pia za hostel, na kwenye hostel kumekuwa na changamoto sana hasa kuhusiana na malezi ya watoto wapo katika mabweni. Vipi St. Mary's, utaratibu wa malezi ukoje kwa watoto hapo bwenini?
Sisi kwa St. Mary's tunazingatia sana maadili ya watoto wetu. Kwa hiyo ukija kwetu tuna wadada ambao ndio wanakaa nao, wanawalea, wanawasaidia kwenye kila kitu ambacho kinahitajika. Hicho inaweza kuwa kwa mfano kama wana shida, kama wanaumwa tunawaangalia kwa karibu, kama wanahitaji msaada wa kufua, kuoga, hivyo vyote tunaangalia kwa karibu, kwa sababu sisi shule zetu hatuchagui. Tunaanzia mpaka hata mtoto wa miaka 2 tunao hapa. Kwa hiyo tunawaangalia sana kwa karibu, ndio maana wazazi wengi wanaweza wakatuamini na watoto wao.
Okay. Lipi la mwisho la kuambia sasa Watanzania na hususan wazazi?
Wazazi ningewa encourage wote, karibuni, karibuni St. Mary's. Januari tunaanza mwaka mpya, na kwa sasa hivi registration na maana kwamba kujiandikisha kunaendelea. Kwa hiyo anytime karibu sana St. Mary's. Tuko hapa kwa ajili yenu. Karibuni.
Mtazamaji wa Global TV, nilikwambia kwamba bado tuko katika shule ya St. Mary's, leo ikiwa ni mahafali watoto au wanafunzi hawa wa elimu ya awali, kwa maana wengine wanasema kindergarten. Sasa niko na mmoja kati ya wahitimu hapa, amependeza sana. How are you?
Fine.
What is your teacher's name?
Juliet.
Teacher Juliet. Mtazamaji, bila shaka umepata nafasi ya kuweza kumsikia mwanafunzi huyo muhitimu ambaye leo ameweza kuhitimu elimu yake ya awali. So you are going to grade 1, right? Are you happy to go grade 1?
Mimi kwa majina ni Mr. Elfas Kavusia, mwalimu wa taaluma shule ya St. Mary's Mbezi Beach.
Pengine kitaaluma shule ya St. Mary's ikoje kwa mtu ambaye anajiuliza maswali?
Kitaaluma sasa hivi tuko vizuri. Ukiangalia St. Mary's kwa miaka karibia 5 ambayo hivi karibuni Panda kila mwaka, na ndio unaweza ukaona pia hata enrollment ya watoto tumeongeza sana kwa sababu ya matokeo ambayo yamekuwa ni mazuri. Yeah.
Kwa mfano performance kwenye ngazi ya labda kimkoa na kitaifa hali ikoje?
Kimkoa tunakuwa kwenye 10 bora mara nyingi. Kiwilaya pia, kitaifa pia matokeo yamekuwa ni mazuri. Tumekuwa mwaka kama mwaka jana tulikuwa kwenye shule 100 bora kitaifa. Yeah.
Tuzungumzia kwa mfano swala la nidhamu pia, maana nidhamu nayo inaenda sambamba na performance ya wanafunzi. Kinidhamu shule yenu ikoje?
Kwa kweli kinidhamu tuko vizuri kwa sababu ni swala ambalo linasimamiwa na walimu wote. Yaani ile team spirit ya shule ya walimu iko vizuri. Kwa hiyo tunashirikiana wote. Kwa hiyo nidhamu kwa kweli naweza nikasema tuko vizuri.
Mzazi ambaye sasa hivi anatutazama, ambaye anajiuliza maswali kuhusiana na wapi apeleke mtoto wake, wewe una lipi la kuwaambia wazazi wake?
Kwa kweli kama wewe ni mzazi huko huko nje unatafuta shule, mimi sioni haja ya wewe kuendelea kuhangaika. Njoo St. Mary's, campuses zipo nyingi. Kwa hapa Dar tuko na St. Mary's Mbezi Beach ambayo ndio hii penye sisi tupo. Kuna St. Mary's Mbagala, kuna St. Mary's Tabata. Mikoani pia tuna shule nyingi tu. Dodoma tunazo, Morogoro zipo, Ifakara na pia Mbeya. Yeah. Karibu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.